Tutakuwa na baba na mama yako. Sawa. Mungu azidi kutia nguvu kwa imani. Mzidi kukomaa katika imani.
Amen.
Sawa mama, usilie. Tuko pamoja.
Asante.
Hapo.
Sikiliza.
Zaburi 23. Bwana ndiye mchungaji wako, hutapungukiwa na kitu. Katika majani ya malisho mabichi atakulaza, kando ya maji matulivu atakuongoza. Ameandaa meza machoni pako, machoni pa watesi wako. Amekupaka mafuta mazuri kichwani. Hakika wema na fadhili za Bwana zitakufuata maisha yote.
Amen. Amen.
Labda niseme machache. Mimi naitwa John Kingu, Dr. John Kingu, Katibu Mkuu wa Wizara inayoshughulikia masuala ya watoto. Nimekuja, angekuja waziri wangu lakini yuko mbali, kwa amenituma, tumekubaliana kama wizara, na ni jukumu letu kama wizara inayoshughulikia masuala ya watoto kusimamia masuala yote yanayohusu ustawi na maendeleo ya huyu mtoto wetu. Wenzangu walikuwepo hapa nadhani tangu jana na leo, maafisa ustawi wanaendelea kumpa tiba ya kisaikolojia. Hilo tutaendelea kulifanya hata huko Arusha ambao naambiwa kwamba anaenda kwa mama mdogo. Kwa tutaendelea kumtembelea, kukaa naye, kuweza kumpa tiba ya kisaikolojia. So hilo la kwanza, lakini la pili, huyu mtoto wetu ana ndoto nyingi, ametoka kufanya mtihani, bila shaka atafanya vizuri kwenye mtihani yake. Kwa hiyo kama serikali tunachukua jukumu hilo la kuratibu na kuhakikisha kwamba anaendelea na anafikia ndoto zake. Maana usiwe na wasiwasi. Nasikia hapo ulikuwa unaongea na mjomba, nakwambia wote hawa ni wazazi wako. Serikali yako ni mzazi wako. Serikali haitakuacha. Serikali imeamua kuchukua jukumu hilo ambalo ni la kwake kimsingi, kuhakikisha kwamba mahitaji yako ya kukua kisaikolojia, kimwili, hata huko kwa mama mdogo utakapokuwa, hatutaondoa, tutakuwepo pia. Kwa hatutamwacha mama mdogo peke yake. Kwa hiyo kwa mama mdogo huko utakapokuwa unakaa, na sisi tutakuwepo kila wakati, tutakuwa tunakutembelea ili kushirikiana na familia yako, mama mdogo, baba mdogo na wengineo, kuhakikisha kwamba unakuwa vizuri na unafikia ndoto na malengo yako. Sawa? Kwa hiyo mtumainie Mungu, lakini ujue pia na serikali yako iko pamoja na wewe. Sawa mama?
Na jambo langu. Naombeni mnijalie na moyo huo wa kunisaidia mpaka nitakapofikia mwisho, nitakapotimiza ndoto zangu. Nami nawaahidi, mkiniruhusu na mkinisaidia, nitasoma kwa bidii, nami nije niwasaidie wenzangu wengine waliokumbwa na matatizo kama ya kwangu au na matatizo mengine.
Amina.
Tumekumbwa na tatizo hili, si tumepata taarifa tarehe 28. Mimi nilikuwa niko ofisini saa 5:30 asubuhi ndio nikapata taarifa kutoka kwa mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Chalinze. Lakini tukio hili limetokea usiku wa tarehe 25 kuamkia 26.
Kuanzia pale tukio lilipotokea mpaka siku ambayo tumepata taarifa, na sisi tulikuwa tujui, tunasoma kwenye mitandao na kuangalia kwenye vyombo vya habari, lakini tulipopata taarifa rasmi, serikali imekuwa pamoja na sisi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Nilikwenda pale Handeni kwenda kufuata miili. Tunashukuru sana serikali ya wilaya ikiongozwa na mkuu wa wilaya pale Godwin Gondwe, alitusaidia kwa kiasi kikubwa sana kwa connection ambazo mkurugenzi wa Chalinze aliamua kuzifanya, tukapokelewa pale vizuri na tukaondoka pale baada ya taratibu zote kukamilisha, lakini serikali ilikuwa bega kwa bega na sisi. Tukafika hapa bado siku ya mazishi serikali walikuwa pamoja na sisi mpaka tumemaliza. Tumepita hapa katikati katika kipindi ambacho ni kigumu, Anna akiwa hana taarifa yoyote, kila mtu anauliza itakuwaje, lakini baada ya kumpokea jana, bado kuna kwa kiasi kikubwa serikali na jamii imekuwa pamoja na sisi katika kutufariji. Kwa hiyo tunazidi kufarijika mpaka dakika hii, tunamshukuru Mungu. Lakini kama familia, jana jioni pia tulifanikiwa kukaa kikao pamoja, manake tulisema hatuwezi kufanya jambo lolote kama mtoto hatakuwepo. Kwa hiyo jana jioni tulifanya kikao cha familia na baadhi ya vyumba tumefungua pia jana jioni baada ya Anna kufika, kwa sababu yeye sasa ndo mwenyeji wa hapa nyumbani. Kwa hiyo na kupata taratibu nyingine na kuangalia tunapataje custodian ya mtoto, na kwa kiasi kikubwa sisi tuliamua tumpe uhuru aamue yeye angependa wapi. Kwa hiyo na alivyotupa jicho sehemu alipochagua, na sisi ndipo tulikuwa tunafikiria. Na kwa bahati nzuri akamemchagua mama yake mdogo. Mama mdogo Isabella yuko hapa.
Ah, wow.
Yes. Kwa hiyo mama mdogo naye kakubali kulipokea jukumu hili, na kama familia ya kina Zambi basi tumeamua kwa kiasi kikubwa sana kushirikiana pamoja kwa ajili ya Anna. Anna ndoto zake, siku za nyuma wakati tunazungumza mimi na yeye, alikuwa anatamani, alikuwa anasema natamani niwe kama wewe. Mimi bahati nzuri ni wakili. Kwa hiyo Anna anatamani kuwa mwanasheria, na tumemwambia utafikia kuwa mwanasheria na ukihitaji kwenda zaidi utafika. Kwa hiyo kwa kile kitu ambacho tulichonacho kidogo ambacho baba yake kakiacha, lakini kwa kile kidogo tulichonacho kama wana ukoo, kama wana familia, tutahakikisha Anna anafika pale. Na kwa sababu bado sasa tunazidi kuona tunapata sapoti kubwa kutoka serikalini, tuna imani Anna kama ana nia kufika pale anapotaka kufika atafika. Ni wiki iliyopita tu nilikuwa nawasiliana na afisa elimu wa mkoa wa Pwani, akawa anataka details kamili, lakini leo nimefarijika tena kuona katibu mkuu umekuja na afisa elimu wa mkoa wa Dar es Salaam. Tunaamini kwamba sasa connection hapo itakuwa ni nzuri. Lakini wewe kwa sababu ni katibu mkuu wa TAMISEMI na idara ya elimu ni mojawapo iliyopo chini yako, tunaamini katika hili hatuna sababu ya kukwama, kwa sababu baba sasa umekuja na tuna imani kwamba kuwepo kwako wewe Mheshimiwa Rais amekuwepo hapa. Kwa hiyo tunaamini kwamba uwakilishi wa Mheshimiwa Rais kuwepo hapa manake na ninavyojua serikali ya Magufuli haijawahi kufeli. Sasa kama itafeli nafikiri itaanzia katika hili, lakini tunaamini si rahisi kama itafeli. Katika hili basi tunawashukuru sana na tunazidi kutoa shukrani zetu kama familia. Tunaendelea kutoa shukrani, lakini tunaomba muendelee kutuombea sana, kwa sababu maombi ndiyo yanayotuimarisha. Hata tuwe na kila kitu, kama hatujaimarika katika kuwa na hofu ya Mungu katika kumsaidia Anna, basi hatuwezi kufika. Tunashukuru sana, asante sana. Naitwa Ibrahim Zambi, ni kakake wa Anna na msemaji wa familia hii.